Nafikiri wametoa mchango mzuri, lakini kwenye swala la waraka binafsi sijaona waraka, lakini nakumbuka rais akiwa mkoa kwenye ziara ya kusini ya hivi karibuni aliyoifanya mikoa ya kusini, akiwa Masasi, akiwa na huku kwa Majaliwa huku Ruangwa, alikuwa akitoa kauli nyingi sana za kuchukiza dhidi ya wafugaji. Ni mtu ambaye alikuwa akidhihirika kabisa kabisa hapendi kuona wafugaji na hataki kuona watu wakifanya ufugaji katika taifa hili, kwa sababu moja ya kauli yake inayoikumbuka vizuri ni alisema, sisi watu wa pwani huko au wa kusini hatujawahi kuzoea kuona mang'ombe. Haya mang'ombe yametoka huko alikotoka, amekuja kutusumbua watu wa huko. Sasa huwezi ukawa na kiongozi namba moja wa nchi ambaye anashindwa kuleta nchi pamoja, yeye anakuja anataki watu moja kwa moja kana kwamba wanafanya kazi haramu kwenye taifa lao. Na hii ni behavior mbovu sana kuwa na kiongozi, kwa sababu anajua hawezi kuwa accountable au hashtakiki, anakuwa anatoa kauli ambazo zinaweza zikachochea zaidi matatizo kuliko kutatua matatizo. Sasa kama kweli kuna hiyo waraka wanaandaa na jeshi lake, mimi nafikiri haitakuwa mara ya kwanza, itakuwa ni mara, maana Kikwete aliwahi andaa vitu kama hivyo vikafanya madhara makubwa sana kwenye mikoa mipakani, hasa hasa Kigoma, Kagera na sehemu zingine za nchi. Sasa kama na yeye anaandaa waraka huu wa kwenda kumaliza wafugaji kama alivyomaliza huko Loliondo na Ngorongoro, nafikiri swala inahitaji tu wananchi na watu tujiandae kwa mapambano zaidi na pengine hata tufanye kila tunaloweza, watu wa Zehegi wapate taarifa kama hizi na wao wafuatilie, maana wale wana ofisi zao zina uwezo mkubwa wa kiuchunguzi. Kama operation hii ikianza kutekelezeka, ni lazima taarifa kama hizi wapate ili siku nyingine wapelekwe hata na wao Zehegi wajibu mauaji. Unaona hizo haitakuwa operation ya kawaida. Kwa sababu yeye kama rais na kiongozi wa nchi na kitu cha kwanza alichopaswa ni kukifanya ni kuonyesha au kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji, na ndo kitu ambacho wao wameshindwa kufanya, zaidi ya kwamba wanaanzisha hifadhi. Kile eneo lililokuwa limebaki la wafugaji wamechukua wameweka hifadhi kule kanda ya Ziwa, maeneo ya Burigi Chato, yale yalikuwa ni maeneo mapori tengefu. Licha mapori tengefu, watu walikuwa wakipata sehemu za kuchunga na kuhifadhi ng'ombe wao, wakachukua wakafanya hifadhi. Watu wakahamia Katavi kule Katavi napo wakaibadilisha ikawa hifadhi. Kila sehemu wamekuwa wakichukua maeneo na kuyafanya hifadhi, ili mradi tu wafugaji wakose sehemu za kuchunga na kufanya shughuli zao za malisho. Lakini watu hao hao wenye mifugo kuna kodi nyingi kweli kweli. Kuna zile work permit lazima ukitaka kusafirisha ng'ombe lazima ulipe. Kuna zile wanaita collecting yard, zile ambazo kama unasafirisha ng'ombe lazima uzipite zinywe maji ni lazima uzilipie. Kila sehemu kuna ushuru wanachukua kwenye minada kila sehemu, lakini hawajawahi kuwa na mkakati wa kulinda au kuwathamini wa nani wafugaji. Ndio maana hata majosho ukitembea nchi hii hakuna majosho. Majosho yaliyopo ni yale yaliyojengwa na mkoloni ya miaka na miaka, na mengine yalijengwa enzi za Mwalimu, lakini baada ya hapo hawajawahi kufanya uwekezaji wowote ule zaidi ya kuvuna kitu ambacho hawajawekeza. Alafu staili hii imekuwa ikifanya wafugaji wengi sana wakiwa ni wahanga wa vikosi vya nani vya watu wa TANAPA, TAWA. Nilikuwa naona ripoti moja, sijui gazeti la Mwananchi inasema kuna askari nani wa TAWA wanapelekwa mahakamani kwa mauaji ya watu 6 ambao ni wafugaji. Sasa ni kwa sababu ya sera mbovu za serikali na Chama cha Mapinduzi zimekuwa zikipelekea migogoro hii mikubwa sana wafugaji na wakulima. Na ndicho kinachopelekea kinafanya serikali imekuwa ikiwapa watu mamlaka sana na kuanzisha majeshi mengi sana kwenye nchi yetu. Ndio maana leo hii unaona sheria juzi imepita ya usalama wa taifa imewafanya nao wamekuwa ni jeshi sasa, wanachukua silaha. Hapo hapo kuna jeshi husu liliundwa kipindi cha Kigwangalla. Jeshi husu hili linalohusu na wanyamapori limekuwa likitesa na kuua watu sana. Haya, kuna kila siku wanaanzisha majeshi badala ya kutafuta suluhu za matatizo yanayowakumba wananchi. Wao wanachokiona option nzuri ni kutafuta majeshi. Wamewapa mamlaka mengi, ndio maana leo hii unaona polisi inaongoza kufanya mauaji katika taifa hili. Yaani kwa sasa ni bora ukamatwe na majambazi kuliko polisi, kwa sababu polisi ndo wenye wamekuwa wahalifu wakubwa katika taifa hili. Huwezi ukaona kama video ile ya jana polisi anaenda kuvamia baa za watu, anakuambia anatafuta machangudoa. Unaenda kutafuta kwenye baa za watu, kwenye biashara za watu, unaenda kufanya uhalifu na kuua, alafu mkuu wa polisi anakuja anaongea kizembe kwa sababu anajua hawezi kuwa accountable. Anazungumza kizembe namna ile, tena asemi kwamba ameua, anasema alijeruhi. Sasa amejeruhi, hapo kulikuwa kuna kwenye mambo yake ya kijeshi kweli, hata ukifanya tathmini kulikuwa kuna ulazima yeye kutumia silaha kwa mazingira kama yale. Alafu pili, yale ni maeneo yenye kama alivyosema wakili Mwabukusi, kuna uongozi, kwa sababu ile ni ofisi ya mtu, walifuata taratibu zozote, eh? Kwa hiyo nafikiri tunahitaji tufanye tupige kelele kubwa ili hata huu mfumo wa jeshi la polisi liweze kubadilishwa. Jeshi la polisi mimi nafikiri tukilibadilisha, at least hata kama ikishindikana kila kanda basi iwe na mkuu wa polisi na mapolisi wanaowajibika kwenye maeneo husika, kuliko kwa mfumo tulionao wa sasa wa IGP, sijui IGP ambaye ana IGP mwenyewe anawekwa na kutolewa bila hata kueleweka ametokaje, ametolewaje. Unakumbuka Magufuli alivyomtoa IGP Mangu, huyu mama naye alivyomtimua Sirro. Sasa nafikiri utaratibu wa kipolisi wenyewe haujakaa vizuri zaidi. Lazima tufanye kila tunaloweza jeshi la polisi liweze kufanyiwa mageuzi makubwa. Halafu kitu kingine, majeshi yapunguzwe, yafutwe, turudi kwenye mifumo ya zamani. Majeshi husu haya sijui wao sheria ya usalama wa taifa waondolewe kumiliki silaha, wapunguzwe, kwa sababu ni majeshi ambayo hayana faida kwa nchi zaidi ya kuleta mauaji na mateso mengi kwa wananchi. Hilo litakuwa ni jambo la msingi sana, hata kama tunapigania mageuzi makubwa ya katiba, lakini ni lazima tukumbuke tukipata katiba tunahitaji tuwe na mfumo mzuri wa kutengeneza jeshi la polisi lenye kuwajibika kwa watu, sio kuwajibika kwa watu wa CCM. Ni kwa sababu jeshi la polisi limekuwa jeshi la watu wachache. Ndio maana hata mtu mtuhumiwa wa CCM akifanya uhalifu kama Gekuru, unaona jeshi la polisi lote linasizi, haliwezi kumkamata wala kumkaribisha sehemu nani, kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Zaidi ya kumuita wanasita hata siku tatu nne baada ya pressure kuwa kubwa, na wanavyomuita unaona wanamuita, wanaenda kunywa naye chai huku anapiga story. Ni tofauti na watu wengine wanapopelekwa rock hapo kwa kudhalilishwa, kwa mateso ya hali ya juu, na tupa kwenye madude yao yale ma central police yao ambayo unakuta hayana hata service, choo ni cha shida. Kama umewahi kuingia mle ndani unaelewa ninachokizungumza. Lakini kwa watu wa CCM wakifanya uhalifu inakuwa ni shida, na kwa sababu hiyo inabidi tupambane, tubadilishe jeshi la polisi na majeshi mengine yasitumike vibaya. Sasa hivi mauaji kama ya Dar es Salaam haya yametokana na yule mkuu wa mkoa chizi aliyepewa mamlaka makubwa ya kuongoza watu, wakati uwezo wake hata wa kufanya tathmini ya mambo ni mdogo. Yeye ndo alitoa amri hii, tusisahau ile kwamba atadili na machangudoa. Na ndo anapelekea matatizo kama haya yanatokea kwenye biashara za watu, yanatokea kwenye maisha ya watu na anagharimu maisha ya watu kwa sababu ya watu kutumia vibaya jeshi la polisi. Na hivi ndivyo huwa wanalitumia hata hili jeshi la polisi kipindi cha uchaguzi, kuua, kupoteza na kutesa watu, kwa sababu ni jeshi ambalo si jeshi linalodili na usalama wa wananchi, ni jeshi linalodili na usalama wa viongozi na watu wa CCM na wawekezaji. Sio halihangaiki kabisa na maisha ya watu wa kawaida kwa sasa. Polisi ya sasa, polisi imegeuka kuwa ni tatizo kubwa sana kwa maisha ya kila siku ya Mtanzania. Kila siku kuna ripoti za watu kupotea polisi. Mzee Sije kule Mwanza amehangaika mpaka leo hajapata haki ya kuonana na kijana wake. Kila sehemu polisi wameleta matatizo. Kwa hiyo nafikiri dada Maria, mimi nimalizie kwa kusema kwamba tunahitaji tupambane, tupate mfumo mpya wa kureform jeshi la polisi liwe jeshi ambalo ni police service inayodili na matatizo ya watu, sio kudili na matatizo ya viongozi wa CCM au kutumikia amri haramu za viongozi wa CCM. Nashukuru sana dada Maria.
Asante, shukran sana Bega Richard, umechangia vizuri sana na nimependa jinsi ulivyoonyesha haya majeshi yanavyoanzishwa. Lema, vipi huko?